Tunafanya tukio lingine la kihistoria, na nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans ambao wako hapa. Nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa sponsors wetu ambao ni SportPesa ambaye ndugu yetu Abbas Tarimba tuko naye hapa, sponsors wetu GSM ambaye ndugu yetu Engineer Hersi yuko hapa. Pia tuna wenzetu wa Azam ambao na leo wako hapa, na pia wenzetu wa Taifa Gas, hali kadhalika na maji ya afya. Na pia napenda nitambue uwepo wa secretariat ya kwetu pamoja na ndugu yetu hapa SENZO ambaye yupo katika masuala mazima ya consultants kwa maana ya ushauri. Leo hii ndugu zangu, tumekuja na jambo letu moja tu, ni kuweza kutambua, kuziona na kuzishuhudia jezi zetu mpya za msimu wetu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara wa msimu wa 2021. Napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba radhi wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba tumechelewa kidogo, takriban kama wiki mbili, na wote mnafahamu majanga ambayo yametokea kidunia, kwa tulikuwa hatuna jinsi ya kuweza kuwaisha hizi jezi, lakini si tatizo kwa sababu jezi zimefika na zipo. Kwa hiyo ningependa niwaombe washabiki wa Young Africans, wapenzi na wanachama wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanazipata hizi jezi na wazivae. Kitendo cha kwamba kwenyewe kununua jezi kwa wingi na kila mtu awe na ya nyumbani na ya ugenini, ni kwamba na sisi tunakuwa tunatoa tafu kwa timu yetu ya Yanga, kwa sababu unapokuwa unanunua jezi nyingi, unaponunua jezi za Yanga ni kwamba unazidi kupata nafasi ya kuichangia klabu yako Young Africans na hivyo kuleta maendeleo katika klabu yako Young Africans. Lakini sambamba na hilo, niwaombe wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wanunue jezi katika maeneo ambayo wataelezwa, maeneo ambayo wenzetu wa GSM watatueleza tutapata wapi. Hapo ndipo wakanunua hizo jezi, kwa sababu tumejua kuna jezi ambazo ni feki zinakuwepo mtaani. Kwa ukinunua kule ni kwamba unazidi kupunguza kipato kwa klabu yako Young Africans. Lakini ningetoa wito sasa kwa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, kwa maana wenzetu wa TRA, wenzetu wa polisi, wenzetu wa usalama wa taifa, wenzetu wa TAKUKURU, kwamba tusaidie. Mwaka jana tumepata matatizo mengi ya kukuta feki ziko nyingi, lakini tunaomba safari hii wasimame kidete kuhakikisha kwamba wanapambana na wale watu ambao wanakuwa wanaleta jezi feki hapa nchini. Lakini sambamba na hilo ni kuwaomba wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Young Africans, watakapoona kuna mtu anauza jezi tofauti na ambavyo tumekuwa tumezieleza, basi tunaomba waweze kutoa taarifa ili sisi tuweze tukachukua hatua za kisheria dhidi ya watu hao. Young Africans tunataka safari hii tuweke historia ya kupambana na watu wote ambao wanatoa jezi feki. Kwa hiyo ningependa ni kabla sijamalizia hapo niseme kwamba jamani, ninawaombeni ndugu zangu washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans muweze kuhakikisha kwamba mnapata jezi hizi ili muweze kuhakikisha kwamba timu yenu inakwenda vizuri. Lakini mwisho kabisa ni kwamba napenda niwaambie wanachama wetu, washabiki wetu na wapenzi wetu kwamba tumesajili vizuri, tuna kikosi imara, tuna kikosi kilicho bora, tuna kikosi chenye ushindani, tuna kikosi ambacho kimedhamiria kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo jezi hizi na kikosi chetu vinaendana sambamba. Kwa hiyo tunaomba tujitokeze uwanjani, tushangilie timu yetu. Tuna mechi Jumapili na tuna mechi zingine zinazofuata. Kwa hiyo ningependa niwaombe muwe mnaingia uwanjani kwa wingi na mshangilie timu yenu. Ni kikosi ambacho kinakupa matokeo wakati wowote. Kwa hiyo matokeo ya draw ya juzi ni mwanzo, lakini tunakwenda vizuri na tuna uhakika kwamba kuanzia Jumapili tutazidi kutoa furaha kwa washabiki wetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kusema tena kwamba nawashukuru na nawaomba watu wajitokeze kuweza kununua jezi hizi ambazo leo tunajizindua katika historia ya kipekee. Kwa hiyo ningechukua nafasi sasa kumwomba ndugu yangu Abbas Tarimba, Abbas ambao ni sponsors wetu kupitia SportPesa, naye aweze kuzungumza machache kabla tujaendelea na ratiba nyingine. Karibu sana ndugu yangu.
Naomba kama kuna uwezekano
Sawa.
kwa muda tushamishamishe.
Habarini za saizi. SportPesa inasikia fahari kuona kwamba Young Africans pamoja na sponsors wengine wamefikia hatua kwa mwaka wa pili sasa kutoa jezi rasmi za klabu, jezi ambazo pia zinaweza zikavaliwa na washabiki. Katika eneo hili najua Young Africans pamoja na kuwapatia replicas wapenzi na wanachama wa Young Africans, Lakini kwao vile vile ni biashara. Uendeshaji wa mpira wa miguu ni ghali sana. Naomba nirudie, uendeshaji wa mpira wa miguu hasa kwa klabu za Premier na klabu za daraja la kwanza ni ghali sana. Lakini juhudi ambazo zinafanywa na clubs kuweza kujiondoa katika matatizo ya kifedha, mojawapo ni hili la kuwa na utaratibu wa kuwa na jezi zake na jezi zikauzwa ili klabu iweze ikapata pesa. Inasikitisha kuona kama alivyosema makamu mwenyekiti kwamba kuna watu ambao wamekaa wanasubiri kutengeneza na za kwao, mwenyewe ameziita feki na zikaenea mjini. Kwangu mimi naona si tu wanaihujumu Young Africans, lakini wanahujumu uchumi wa Tanzania, kwa sababu jezi hizi zikiuzwa serikali inapata mapato yake. Zikiuzwa mitaani jezi ambazo ni feki, serikali inakosa mapato yake. Na mimi naomba niungane naye makamu mwenyekiti kuviomba vyombo vya usalama vya nchi hii vilishikilie bango swala hilo, na sisi wengine Mungu akijali tukiingia mjengoni kule, hii itakuwa ni moja kati ya ajenda nzito sana ambayo tutakwenda nayo. Na napenda niwaambie Watanzania, kwa kuwa mtaniwia radhi nitakayoyasema, najua inawezekana sio mahala pake, lakini nchi iko katika uchaguzi mkuu. Najua kwamba serikali inayokuja itaendelea kuwa ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, na nasema haya kwa uwazi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimedhamiria na iko katika ilani kulibeba ajenda ya mpira au michezo kwa nguvu zake zote. Na kwa hali hiyo, hii swala la klabu kudhulumiwa na watu ambao ni wanatengeneza nembo za klabu bila ya idhini litakuwa ni moja ya jambo zito sana litakalochukuliwa ili kuweza kuziokoa klabu zetu na matatizo ambayo hayana maana, lakini vile vile kuokoa.